Karibu sana mwanamichezo, tuweze kuzungumza mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani, na hapa nina ripoti kutokea katika mitaa ya stesheni Kaburi Moja. Mbele yangu si mwingine unayemuona ni Bigi wa Azam FC. Nikukumbusha kwamba kama bado haujasubscribe, fanya hivyo uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Lakini kubwa zaidi,
Naam, Twaibu.
pale nchini visiwani Zanzibar, Mapinduzi Cup yanaendelea, hatua ya nusu fainali kesho rasmi, Simba Sports Club dhidi ya Azam FC, Singida Black Stars dhidi ya Young Africans. Uko poa ndugu yangu?
Mimi namshukuru Mungu niko fresh kabisa. Mungu ni mwema, kama unavyoona tunadunda na maisha yanaendelea.
Maisha?
Yanaendelea.
Bwana, tuanzie hapa pale visiwani Zanzibar. Nimeishuhudia Azam FC dhidi ya URA. Azam ambayo haijakamilika full squad. Lakini pia vile vile nikaishuhudia Azam dhidi ya Singida Black Stars. Huenda panapo majaliwa inshallah ya Mwenyezi Mungu, kesho nitaishuhudia Mzizima dabi nyingine kati ya Young Africa, kati ya Simba Sports Club dhidi ya Azam FC.
Kwanza watu wanabidi wajue, ukipewa jitume, jimalize, hakikisha unafanya kweli, ili ukihitaji siku nyingine usije kuletewa kona kona, uletewe upige. Ndio kilichotokea. Tulipiga vizuri mwanzo, umeelewa? Tulipiga vizuri mpaka mwenyewe akaona da, kweli kweli, kijana anaweza, Gen Z yuko vizuri, ametuletea tena mwenyewe. Sasa amehangaika kikili kikili, alipoambiwa tu bwana yupo geto hili, ametumia nguvu zote kuhakikisha anaingia. Hatimaye amejaliwa na ameingia, amefika, na sisi tutafanya kama tulivyomfanya mwanzo, isipokuwa safari hii tu tunaenda kupindua upande wa pili, kwa sababu kuna watu tumeshaona wanaanza kutuletea figisu figisu. Kuna watu yule wanamuita mai wao, wanachoshindwa kujua kwamba mshangazi ushazimika na kijana damu changa, na ndio vitu vyao. Nani hajui vitu kama hivyo? Ndio vitu vyao. Ukisikia mshangazi, manake kitu chake ni Gen Z. Umeelewa? Kwa hiyo wameshazimika na Gen Z tayari, anaanza kutoroka kila siku nyumbani kwa mai wake. Mai anamtafuta amuoni, sijui unanielewa? Mai anamtafuta amuoni. Kwa hiyo mwisho wa siku kumbe yuko wapi? Kumbe mshangazi yupo huku. Kwa hiyo sisi tunafanya nao kazi, kila kitu kinaenda vizuri.
Mnafanya kazi?
Kila kitu kinaenda vizuri. Ndio hivyo sasa. Si umeuona umejileta? Mbona hujajipeleka kule? Kama kweli yule ndo mai wake, mbona hujaenda kule? Umekuja kwetu sisi. Kwa hiyo ndo inabidi ujue sasa maana yake. Maana yake ndo hiyo sasa. Kinachotokea ni kwamba kila kitu kinakaa sawa sawa, wao wanahangaika na mnaniwa na mai wao kwamba mai hatumuoni, tuachie mai wetu. Sisi tunaambia mshangazi ametaka Gen Z. Mshangazi ametaka Gen Z na Gen Z ndio sisi. Tuachieni kwa sababu tulivyojipigia mwanzo alipenda, kaileta tena. Ndio hivyo yani. Ndio hivyo.
Mshangazi?
Umejileta tena.
Bwana, Simba Sports Club mbona kama mnawachukulia poa?
Hatuwachukuli poa, tunaongelea uhalisia. Tunaongelea uhalisia ni kwamba wao sasa wenyewe umeona wamejileta, sema kwamba wamejileta. Kwa hiyo sasa swali lililo ni kwamba mshangazi umenogewa na Gen Z. Unajua mishangazi wa kwao Gen Z, vijana damu changa. Kwa hiyo mwenye mai wake anahangaika mpaka sasa hivi. Nimeona kuna baadhi ya sehemu watu wanaongea, oh mai wetu jamani, tuachiwe mai. Umeelewa sijui? Lakini sisi tunawaambia mai wenu amejiuliza swali, mbona akachagua geto la Gen Z? Yaani kwa nini kaja kwa Gen Z?
Kule kazi haipigi.
Maana yake kule sasa sijajua hilo, mimi sijalijua.
Au sio watu lijali?
Sijajua kama au sijui kama wanamwona mai wao ana kisukari au sijajua hilo. Ila sisi tunachokifanya kama Gen Z tutahakikisha huyu mai wao ambao sisi kwetu ndo mshangazi tunafurahisha kiasi kwamba kila mtu
Haiwezekani. Haiwezekani.
Kwa nini? Kwa nini?
Haiwezekani. Na kuomba chonde chonde, na kuomba tuachie mai wetu.
Hawa hata sisi tunaona kunoga baba. Hata sisi kutamu tunaujua.
Na Bigi nisikilize. Bigi nisikilize. Chonde chonde. Mungu na malaika. Tunakuomba tuachie mai wetu.
Na solo usichone ni kwamba iko hivi, utamu wa asali anaujua mtoto mpaka mtu mzima. Sijui umeelewa?
Nakupigia magoti. Nakupigia magoti.
Mimi siwezi kukubali.
Niachie mai wangu.
Na solo mimi sikubali.
Niachie mai wangu bwana.
Kwa nini unataka wewe, kwa nini vitamu ule peke yako?
Niachie mai wangu. Hebu niachie mai wangu.
Kwa nini wewe vitamu ule peke yako? Hata si vitamu tunavitaka. Ndugu zetu, hata si ulimi wa kutesti utamu tunao na sisi tushaonja. Shida ndo ugomvi mkubwa ambao sasa hivi huyu mwenye mai wake na mimi ambao tutakuwa tunagombana sasa hivi ndio ugomvi kama huu.
Huyu ana kisasi.
Huyu anaijua ladha mai wake. Na sisi mshangazi kashatuonjesha balando linapokuja hapo.
Nakuomba ujue Simba ndo mgawa utamu. Na utamu anaongoza kutugea sisi.
Sahi. Sahi.
Sasa huyu bwana kitu gani anachong'ang'ania?
Kanionjesha. Mimi kanionjesha.
Mimi naondoka zangu bwana.
Mimi kanionjesha.
Mimi naondoka zangu bwana.
Mimi umesikia? Mimi naambia unajua una sura, mimi nimeonjeshwa ndugu yangu. Na siku zote nasema ndio kama nilikwambia, anayechovya biula asali achovi mara moja, atachovya zaidi ya mara moja. Hasa sisi tushachovya, tushaona ladha yake. Safari tunaona kabisa mshangazi umejileta geto. Sisi tufanyaje? Sisi tunaweka tu. Huyu mwenye mai wake mwambie hii ngoma itakoma wa Masai. Washakuta mkuki nje, mwambie alia haingii ndani. Sio Masai jadi yao unajua? Masai ukishakuta geto lako wewe kwa mkuki nje, kaa nje, lia ondoka. Manake mai wako tayari watu wanaruka naye ndani. Ndio sisi Yanga ashakuta mkuki nje. Mkuki sisi tushaweka nje, Yanga ashaukuta. Si hata tufanye vitu vyetu. Umeelewa?
Tunagombaniana Simba.
Sio Sasa si ndio mgao utamu.
Simba abweki.
Kila mtu anampa utamu. Wewe mwenyewe kumsikia msemaji wao. Yeye ndio mgao utamu. Mimi nimeonja utamu. Huyu ndugu yangu naye anasema ameona ndio mwenye mai wake. Sasa yule ameruka naye akona ngoja nimbariki na kijana. Hivyo tubariki na kijana sisi tumuone kumbe mambo yenyewe ndio haya. Ndio tunamwambia kumbe bana wewe kumbe ulikuwa na faidi na sisi tunataka. Sasa huyu amekula mara ngapi? Huyu amekula mara tano mzima. Mara tano anaweka, mara tano, mara sita, mara sita mfululizo anaweka. Hivi kweli jamani, Yanga wanakuja kutuonea sisi, wanakuja kutuonea hivi si mara moja. Hii ndio taka mara ya pili. Jamani jamaa, waambie nao wanaloza kibinadamu jamani.
Imepigwa ngapi?
Hii tumeweka mara moja. Hii ndio tuweke mara ya pili. Huyu anaweka mara sita anataka kutuonea sisi wivu sisi wa mara mbili kweli? Tufanye vitu kama hivyo bwana.
Ana ladha kiasi gani jirani?
Utamu ni mwingi. Utamu ni mwingi. Ni kama ice cream za Bakhresa. Vitu vitamu vile. Ukiweka ndugu yangu, unajua la ya mshangazi unakuwa na vitu vingi. Mshangazi unakuwa na vitu gedegede, vitu vingi.
Sifa tatu za mshangazi.
Sifa tatu. Hasa ukisema sifa tatu nitakutaja zile T zao tu. Titi, tako, tumbo.
Kuna T tatu.
Ndio sifa za mshangazi hizo. Titi, tako, tumbo. Sasa mule vipo na hivyo vitu ukiviona vipo sasa, maana unaweza kugombana navyo yani. Ile namna gani vipi kama keyboard.
Yaani mshangazi ana T
tatu. Ndio sifa ya mshangazi. Ukisikia mshangazi lazima awe na T tatu.
T ya kwanza?
Titi.
Titi. T ya pili?
Tako. Tako.
T ya tatu?
Tumbo. Hizo ndio T tatu za mshangazi. Na yeye anazo. Na sisi shatunogea. Hatukubali kuacha. Mwambie, waambieni Yanga kwa mshangazi yule. Tutapigana, atakuta kila siku mkuki tumechomeka nje. Hatoki.
Mara pap mkamfunga sasa. Alafu mkakutana naye. Si amuone kama itakuwa shida mnaenda kumueleza kwamba
Tutamwambia kwanza tumepiga mshangazi wako ambao ndio unamuita Mai. Hilo la kwanza, lakini tutamwambia vile vile japo tumempiga yule, hiki ndio kisu cha ngariba. Kisu cha ngariba ndugu yangu akitagui mtoto wa bosi wala mtoto wa maskini. Kisu cha ngariba kinapita popote pale. Sawa sawa, ndio sisi sasa. Sisi ndio kisu cha ngariba. Tukutane naye mwambie tu kwamba na wewe panua miguu watu tulime. Ndio kinachotokea hiko. Ndio kazi yetu hiyo. Hiyo ndio jukumu letu sisi safari hii. Hatucheki na yoyote. Wewe nilishakwambia sisi hatucheki na yoyote. Sawa?
Huyu Ibenge huyu.
Florent Ibenge, mtaalamu wa mpira, kocha wa boli, tactics, technique master kabisa kabisa ndio huyo. Ukimtoa Ibenge makocha bora Tanzania, ukimtoa Florent Ibenge ndo anafuata Miguel Gamondi.
Jephte Kitambala Bola yupo?
Jephte Kitambala Bola amefunga goli. Kuna sema kuna kitu anaita impossible angle. Unajua impossible angle? Impossible angle ni angle ambayo kufunga ni 10%, kukosa 90%. Amefunga goli juzi. Kufunga 10%, kukosa asilimia ngapi? Lakini Jephte Kitambala Bola amefunga kwenye engo hiyo. Juzi hapo ulize URA. Pigwa kuki moja, lile shuti limepimwa lina uzito wa kilo 37. Limetembea kwa speed ya kilomita per hour, sekunde moja kilomita 100. Ni zaidi ya umeme wa treni za umeme za China. Ndege za kivita za Marekani hazitembei spidi kama hiyo. Shuti la Jephte Kitambala Bola. Kawaulize URA.
Bwana, jana ulisikia kodi ambayo alizungumza Zaka Zakazi akasema ya kwamba kuna furaha hii, always ipo furaha ambayo ukimfunga timu kubwa huwa ipo.
kwamba Yeah.
Lakini furaha hiyo inapendezwa sana, inapendezwa zaidi si chini ya goli moja.
Yes.
Goli mbili na zaidi.
Yes.
Ila yeye akaenda mbali na zaidi na kusema ya kwamba kama walishaweza kufanya hivyo kwa mara ya kwanza, wanarudi tena kufanya hivyo hivyo kwa mara ya pili, ila kwa mara ya pili hii kuna namna ya tofauti na surprise wamekuja nayo.
Surprises ndio hiyo. Yaani kinachotokea ni kwamba huu utamu si kabla hujaisha. Unajua sisi bado tulikuwa tunaendelea kumfaidi, tulikuwa tunaendelea kutamba na utamu ule bado hujaisha kwenye ulimi. Sasa kabla utamu hujaisha sasa tunakuja kuongezewa nyingine. Ni mwendo wa ladha, ni mwendo wa ladha.
Bwana, katika vitu ambavyo hutovisahau Mapinduzi, Ni vitu gani kwanza, alafu then nikija kwenye swali lako.
Goli la Albogasti akiwa mchezaji wa kwanza mwenye umri mdogo kufunga goli kwenye mashindano ya Mapinduzi. Tena ameifunga timu ambayo ni ya kimataifa. Yaani yule mtoto manake anaingia kwenye rekodi nyingi. Amefunga akiwa na umri mdogo kwenye kombe la Mapinduzi, ameifunga timu ya nje ya nchi, manake ni ya Uganda, taifa ambalo kiafrika Mashariki ni miongoni mwa mataifa ambayo ni majanti ya soka Afrika Mashariki, Uganda, URA. Sawa. Kwa hiyo ni kitu ambacho siwezi kukisahau. Lakini kitu kingine ambacho siwezi kukisahau, unajua kwamba kwenye mashindano ya Mapinduzi tunaenda kuandika historia ya kuchukua kombe kwa mara ya sita. Mara ya sita. Tunaenda kuchukua kwa mara ya sita. Maana hiyo itakuwa tayari ni sehemu ya nini? Sehemu ya kitu ambacho sitoweza kukisahau. Yes, tunaenda kuchukua.
Hii mara ya sita.
Hii tunaenda kuchukua kwa mara ya sita.
Kwani Young Africans jana umewaonaje?
Sisi ndio sisi Yanga, ndugu zangu, timu yoyote ukiona na wachezaji wa kuwazima.
Young Africans jana umewaonaje?
Ukiona timu na wachezaji wa kuwazima, tayari manake hiyo bado haijajielewa. Umeelewa? Kule kuna ndugu zao wameazima wachezaji kutoka Tabora. Amini kutoka nini? Kutoka Mbeya City. Wanaseka wameazima yule wale Mshangazi, wanaseka kutoka Mbeya City. Umeelewa? Hao unaowasema ulionitajia hapo, nao wanasteka wao sijui kutoka Tabora sijui. Wanayesteka pia vile vile. Sasa wana wewe kutoka TRA ndio. Sasa wakuazima hao. Sisi Kitambala bora.
Na wengine wamechukua Singida Black Stars.
Ash, huko ndo wamechukua biwi la watu. Mashehena kwa mashehena wamekusanya. Sasa nikuulize wewe swali, Azamu tumemwazima nani? Je, Kitambala bora wa nani? Alobogasi kutoka timu yetu ya vijana under 20. Sijui umeelewa? Kutoka under 20. Kwa hiyo maana yake sisi ile cream yetu tunaona pale ni ya kwetu. Hatuwazimi wachezaji. Sawa. Kwa hiyo ndugu yangu ndio hivyo, habari ndio hiyo. Tunaanza na mshangazi, tukija kupita na mshangazi, huu utakuwa ni kama ugonjwa. Ugonjwa ukiingia kwenye nyumba, akifa mume, mke anakufa, akifa mke, mume anakufa. Kwa hiyo tushapita na mshangazi, na huyu mshangazi unajua ni mai wa mtu. Sasa huyo mai wake naye haponi kwa ugonjwa huu. Haponi.
Ibenge analeta shida mjini.
Ugonjwa ushaingia kwenye nyumba. Ugonjwa ushaingia ndani ya nyumba. Yaani ukisikia siku zote kapo, wewe mbro, vipimo, akipima mke ataamba kamuite na mumeo. Akipima mume anaamba kamuite na mkeo. Ndio hivyo. Sasa ugonjwa ushaingia.
Bigi, mimi nakuuliza swali moja tu la kizushi. Nitajie sifa tano za Simba ambazo umeenjoy sana kumfunga Simba.
Sifa tano ambazo nimeenjoy. Sifa kuu moja tu kwamba utamu wake hauishi. Hiyo hiyo ndo moja tu. Utamu wake hauishi. Ndo raha yake. Utamu hauishi. Ukimpopoa yule ndio maana unaona kuna wengine wanarudia rudia mara ya kwanza, mara ya pili we, mara ya tatu, mara nne, mara ya tano, mara ya sita. Huyu kwani anafaidi nini hasa ambacho huyu hata kila siku anataka kufaidi yeye tu? Na sisi tumejionea. Na sisi sasa na sisi ndo tunaendelea sasa.
Yanga huwa ana enjoy. Yanga huwa ana enjoy.
Hao wanafaidi, ndio maana nataka kujipigia mara nyingi. Na ndio maana ugomvi umekuwa mkubwa sasa hivi. Watu ambao sisi tumwache. Wewe unafikiri kwa sababu gani? Wamemisi ladha ile, unaona kijana anakuwa anapewa yeye sasa. Oya Deki, shukrani bwana.
Bwana, mimi nataka nimalize na kitu kimoja tu kwa kumalizia. Tuitazame Azam FC. Tuitazame Young Africans. Tutazame kikosi cha Simba Sports Club pamoja na Singida Black Stars. Nani unampa garantia kubeba kombe la Mapinduzi?
Bingwa wa kombe la no, not guarantee. Bingwa wa kombe la Mapinduzi NMB Mapinduzi Cup msimu wa mwaka 2026 25 ambao ndio huu hapa tuko nao. Bingwa ni Azam FC. Hiyo ni kama msiba. Kuna mtu ambaye atakimbia kifo? Hebu nitajie nani ambaye atakimbia kufa?
Young Africans, tuanzie hapo.
Kuna mtu huyo Yanga mtu? Kuna mtu ambaye atakimbia msiba? Yupo mtu huyo? Kila mtu atakufa Deriki. Mimi nitakufa, wewe utakufa, wewe wote sisi tutakufa. Kwa hiyo Azam FC kuchukua kombe la Mapinduzi msimu huu ni kama msiba ambao lazima utokee. Si kombe lazima tuchukue. Kwa hiyo wengine wanaotaja wote ndio wanavyokuwa. Hata ukiona watu wengi wanaenda kwenye ndani wanamsindikiza mume, wanakuwa watu kibao. Utaona kwenye magari vijana kibao wanashangilia, ila muoaji anakuwa huyu aenda kumchukua mkewe. Basi ndio kilichotokea. Sisi kule tumeenda na kuchukua ndoo yetu.
Hemu tuipatie picha na tuipigie picha ile Simba ambayo umeiona kwenye hatua ya makundi.
Simba
Ile Elie Mpanzu golikipa Simba B yule.
ndo
Sasa hizi ziko tetesi na nakupa, huenda muda wote zikawa confirmed. Wanataka kuachana na Nabi Kamara. Golikipa wao Musa Kamara.
Musa. Shauri yao kuna siku niliwahi kuambia kama sio wewe, ila kuna sehemu niliwahi kusema katika kitu ambacho atakijutia ni kumuondoa Aishi Manula kwenye timu yao. Aishi Manula alikuwa anatengenezea balance kwenye ile timu. Japo wamemvunjia heshima, kafanya vitu vikubwa kwenye ile timu. Hivi unajua kama Aishi Manula ndio golikipa wa kwanza nchi kudaka penalti mbili ndani ya dakika 90? Unalijua hilo? Penalti mbili ndani ya dakika 90. Penalti hizo ndani ya dakika 90. Ingekuwa wamefanya wachezaji wa makipa wao. Sijui umeelewa? Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wameamua kuwavunjia watu heshima. Watahangaika sana. Watahangaika kweli kweli. Na uzuri za waliobaki pale wanalogana balaa. Akikaa huyu mgonjwa, akikaa huyu mgonjwa, wataumwa wote wale. Wewe subiri.
Wote wataumwa wale. Mpaka kuna siku golikipa atakuja kuambia na bana vipi? Bana kama vipi kipa akae deruki sijui. Akae avae gloves adake.
Unawaambia nini Simba kwa kumalizia?
Mimi ninachowaambia kwamba wasiache kutupa utamu wanaotugea. Waendelee hivyo hivyo, na hiyo ndo hiyo, huo ndo moyo mzuri. Na wakimpa mtu akisha wanampa mtu mfululizo, wasio wanamkatishia katishia. Na sisi tunataka tupewe kama alivyokuwa anapewa Yanga. Sasa Ikiwezekana zaidi ya 6, tufaidi mpaka tuambie watu jamani, tutaumwa kisukari sasa.
mara ngapi? Fanyaje?
Tufaidi sana mpaka tuambie jamani sasa tutaumwa kisukari. Utamu ushazidi. Sawa sawa? Tupewe asali, tupewe, watukomoe kwenye kutugea. Watupe kweli kweli mpaka huyu mume aone wivu. Na solo sasa kutembea kwa magoti hapa kutonea wivu, sisi tutafaidi. Yaani watugee kweli kweli. Watupe hasa, unawajimalize kama tunavyojimaliza sisi mpaka ananogewa. Na yeye mshangazi ajimalize kweli kweli. Tufanye vitu vyetu sisi.
Pewe tu.
Jeff Kitambala bora huyo, unaambua leo ameamka kwa anachukua viatu vyake, anaweza kuwa anavipeka, anaweza wewe vipi? Amba kwa leo tunacheza Simba, anaambia mechi kesho. Yaani ana losto.